Mashabiki wa Yanga wilaya ya Sikonge mkoani Tabora wamezindua tawi lao huku wakitoa wito kwa viongozi wa juu kuhakikisha wanaisimamia vizuri timu hiyo msimu huu ili iweze kutwaa ubingwa kwa kuwa wana imani kubwa na usajili uliofanyika. Juma Kapipi anakuja na taarifa ifuatayo.
Katika tukio hilo la uzinduzi wa tawi la Yanga hapa Sikonge, mashabiki wa Yanga walianza kwa kuingia barabarani kufanya maandamano ya amani, wakishangilia kupata tawi kwenye eneo lao. Kisha mashabiki hawa wakawa na ujumbe mzito kwa uongozi wa klabu ya Yanga nchini.
Mwaka huu tuna imani kombe ni la kwetu. Kikubwa viongozi wa kule juu basi waweze kukaa vizuri na wachezaji, ndiyo dawa hiyo, wasiwavuruge wachezaji wetu kabisa.
Malengo ya tawi la Yanga halisi Sikonge ni kuhakikisha tawi linakuwa msaada mkubwa kwa klabu ya timu yetu ya Yanga kwa kuhamasisha mashabiki wetu kuwa wanachama hai.
Akizindua tawi hilo, katibu mkuu wa matawi ya Yanga nchini Edward Mhagama akapata nafasi ya kuwatia moyo wana Yanga kuendelea kuwa na imani kubwa na timu yao na kuahidi kwamba itafanya vizuri msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Niwapongeze sana kwa maandalizi makubwa na mazuri ambayo mmeyafanya. Hakika nitafikisha salamu zenu kwa mwenyekiti wangu wa matawi pamoja na mwenyekiti wetu wa klabu, lakini hii ndio maana halisi ya timu ya wananchi.
Naye mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga Mohamed Hussein alikuwa ni miongoni mwa watu waliohudhuria tukio hilo la uzinduzi, na huu ukawa ndio ujumbe wake kwa wanayanga.
Mimi nasema mwaka huu mwaka wetu. Kama tulikaa sana na sisi sasa hivi zamu yetu kusimama. Kwa hiyo mimi nawashukuru, tushikamane na mambo mazuri yanakuja. Wataweza?
Tukio hilo la uzinduzi wa tawi la Yanga lilikwenda sambamba na mashabiki hawa wa Yanga Sikonge kuchangia damu katika benki ya damu Salama. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.